Makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya Israeli na wanamgambo wa Kipalestina yanayolegalega yameonekana kufanya kazi mapema leo mjini Gaza na kuongeza matumaini ya kukomeshwa kwa mapigano ya karibu siku 3 yaliyosababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 40. Silvia Mwehozi ana mengi zaidi.
Makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Misri ya usitishaji mapigano baina ya Israel na wanamgambo wa kundi la Kipalestina la Islamic Jihadi PIJ katika ukanda wa Gaza yalianza kufanya kazi saa 5:30 usiku wa kuamkia leo baada ya pande zote kuridhia. Lakini dakika chache kabla ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo, jeshi la Israel lilidai kuwalenga magaidi ndani ya Gaza, huku ving'ora vya mashambulizi ya anga vikisikika kusini mwa Israel. Israel ilianza kufanya mashambulizi siku ya Ijumaa dhidi ya viongozi wa kundi la Islamic Jihad na kumuua kiongozi wa pili Khalid Mansur katika shambulio la anga kusini mwa Gaza Jumamosi jioni pamoja na wanamgambo wengine wawili na raia watano. Ofisi ya waziri mkuu wa muda wa Israel Yair Lapid ilishukuru Misri kwa juhudi zake na ikathibitisha kuwa makubaliano hayo yataanza kutekelezwa, lakini ikaonya kwamba ikiwa usitishaji vita utakiukwa, Israel inayo haki ya kujibu kwa nguvu. Kwa upande wake, kundi la Islamic Jihadi nalo lilithibitisha usitishaji mapigano, lakini likaonya kwamba pia linayo haki ya kujibu uchokozi wowote. Tarek Selmi ni msemaji wa kundi hilo mjini Gaza.
يعني بالتأكيد تم التوصل لاتفاق
Sasa kwa hakika tumefikia makubaliano na kuna dhamira ya Misri kusimamia kuachiliwa kwa wafungwa Khalil Awada na Basam Al Saad haraka iwezekanavyo kutoka jela ya Israel. Tunatangaza kusitisha mapigano ifikapo saa 5:30 usiku na tunakaribisha juhudi za Misri ambazo zimefanywa kumaliza vita hivi.
التي بذلت لإنهاء هذه المعركة.
Tangu Ijumaa, Israel ilifanya mashambulizi makali ya angani na mizinga katika maeneo ya kundi la Islamic Jihad mjini Gaza, huku wanamgambo hao nao wakirusha mamia ya makombora kulipiza kisasi. Mbali na watu zaidi ya 40 waliouawa huko Gaza, wakiwemo watoto 15, zaidi ya watu 300 wamejeruhiwa katika eneo la Palestina ambalo linaendeshwa na kundi la Kiislamu la Hamas.
Silvia Mwehozi huyo. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema Taiwan ni sehemu ya nchi yake na kwamba China inafanya luteka za kawaida za kijeshi katika eneo lake la bahari kwa uwazi na kutumia taaluma. Grace Kabogo anasema hivi.
Akizungumza leo na waandishi habari, msemaji wa wizara hiyo Wang Wenbin amesema idara zinazohusika pia zimetoa matangazo kwa wakati, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria za ndani na za kimataifa. Matamshi hayo ameyatoa baada ya kuulizwa na waandishi habari iwapo hatua ya China kuendelea na luteka ya kijeshi inaheshimu sheria za kimataifa au la, na ikiwa tahadhari mpya itatolewa kuhusu meli za raia na ndege za kijeshi. China leo imeendeleza luteka mpya za kijeshi kuzunguka Taiwan na kukaidi wito wa kusitisha mazoezi yake makubwa ya kijeshi kuwahi kushuhudiwa katika kisiwa hicho kinachojichukulia kama taifa huru kutokana na ziara iliyofanywa na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi. Wakati huo huo, Taiwan imesema itafanya luteka ya kijeshi baadaye wiki hii kujilinda na uvamizi wa China. Taarifa iliyotolewa leo na maafisa wa Taiwan imeeleza kuwa kisiwa hicho kinachojitawala na cha kidemokrasia kiko katika kitisho cha mara kwa mara cha kuvamiwa na China ambacho inakichukulia kisiwa hicho kama himaya yake ambacho itakuja kukirejesha siku moja hata kwa njia za kijeshi ikibidi. Jeshi la Taiwan limesema kuwa vikosi vya kisiwa hicho vitafanya mazoezi hayo ya kijeshi katika eneo la Pingtung siku ya Jumanne na Alhamisi. Kwa mujibu wa msemaji wa vikosi vya Taiwan Lu Weijie, luteka hiyo itajumuisha kupelekwa mamia ya wanajeshi na takriban bunduki 40 aina ya howitzer. Lu amesema mazoezi hayo tayari yalikuwa yamepangwa kufanyika na hayana lengo la kujibu luteka za kijeshi za China. Waziri Mkuu wa Taiwan Su Tseng-chang ameishutumu China kwa kufanya luteka za kijeshi kuvuruga amani katika ujia wa bahari wa Taiwan.
的航道任意借由
Tunatoa wito kwa serikali ya China kuacha kutumia nguvu zake za kijeshi kuonyesha uwezo wake kila mahali na kuhatarisha amani katika ukanda huu.
人民最最重要。
Huku hayo yakijiri, msemaji wa wizara ya ulinzi ya China Wu Qian amesema leo kuwa China imesema Marekani inapaswa kuwajibika kikamilifu kutokana na kufutwa kwa mazungumzo ya kijeshi kati ya nchi hizo mbili.